Hapa ni Magomeni, tawi la Mpira Pesa Dar es Salaam. Ili tawi la Simba maarufu sana hapa Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi ni la Haji Manara kwenda upande wa pili, kwa maana kutoka Simba kwenda Yanga Afrika. Wanachama wa Simba wamekuwa na maoni tofauti, na ndio maana leo tumefika hapa kwenye tawi la Mpira Pesa Magomeni kwenda kuzungumza na wanachama na viongozi wa Simba Sports Club. Nini maoni yao? Wamepokeaje Haji Manara kwenda Yanga? Wao wanasemaje? Kuna mwenyekiti hapa wa tawi la Mpira Pesa Dar es Salaam. Hebu tuelezee sasa, Haji Manara kaenda Yanga, we kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa umepokeaje?
Cha kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji na wana Simba wote. Nadhani swala la Haji kuondoka sisi kwetu kama Mpira Pesa na wana Simba wa hapa Mpira Pesa halijatushtusha, kwa sababu tulishalijua hilo mapema na tulijua kabisa kwamba Haji sio mwenzetu sehemu nyingi tu. Ila sema kwa sababu watu wengi walikuwa hawajajua kitu gani cha ndani kipo, na ndio maana wakawa wanamuona kama yule mtu anafaa sana. Lakini sisi kama tawi la Mpira Pesa, kwa sababu tunafuatilia sana Simba, sisi tulishagundua mapema kwamba Haji sio mwenzetu kwa 100%.
Kwa nini?
Sisi tulikuwa tunagundua hayo. Yaani hata mechi zetu zinapofika kubwa za Simba na Yanga, Haji anaonesha utofauti sana kati ya mwanachama, mshabiki na yeye. Ujue si watu wa Simba watu wenye hekima sana. Lakini sisi kama Mpira Pesa hilo swala halijatustua na wala halitotustua hata kidogo. Kwa hiyo yeye alipoondoka, nawaambia wana Mpira Pesa na wana Simba wote, kwanza tujipongeze. Hamna kitu kibaya kuwa na mnafiki ndani afu unafanyikiwa kwenye maisha. Yaani iko kitu bora sana. Sisi tulikuwa na mnafiki ndani yetu. Lakini katika miaka yote ambayo kaishi Haji Simba, Simba tumechukua makombe yote ya Tanzania yanayohusu mpira. Acha makombe ya Bonanza kama sijui Muungano, si Mapinduzi, achana nayo. Makombe yanayohusu mpira Tanzania tokea Haji yuko pale Simba katika nafasi ile, sisi tumechukua.
Mafanikio ya Simba, Manara pia anahusika.
Sio kweli. Sio kweli. Simba yenyewe ina mafanikio kabla Haji hajazaliwa. Kuna vitu vingi tumefanya Simba, hata kama vingine tunapewa historia ya nyuma. Simba imeingia makundi mwaka 2003 nadhani. Haji hayupo. Tumeenda kuingia robo finali. Tunaenda kumtoa bingwa wa Afrika Zamalek. Haji hayuko Simba. Simba ishawahi kujaza uwanja kabla uwanja mkubwa. Uwanja Shamba la Bibi, Simba tunabeba ubingwa bila hata kufungwa. Saa 8 uwanja unafungwa na watu wana tiketi mkononi na ndani uwanja umejaa. Kipindi hiko Haji hayupo na wala hamna msemaji. Timu inapofanya vizuri na ndo mashabiki wanakuja uwanjani. Hata leo Haji akipiga kelele vipi, ikiwa timu yake ile aliyoenda sasa hivi yebo yebo ikiwa ifanye vizuri, Haji hamna chochote atakachokifanya. Lakini timu ifanye vizuri. Na mimi nashukuru, na neno langu moja nasema, hata kama watu wanaliona hilo neno lina kufuru, lakini mimi nalisema hili neno kwa sababu ukiwa na pesa, wapo watu ambao wana pesa wanasema Mungu hayupo. Wapo watu ambao wana pesa wana uwezo wa kuondoa hata msikiti au kanisa lilipokaa wakahamishia sehemu nyingine. Wapo watu ambao wana pesa wana uwezo wa kufanya kitu chochote. Ndio maana mimi na neno langu moja nasema, baada ya Mungu ni pesa na tajiri. Yaani baada ya Mungu ni tajiri.
Una maana gani sasa?
Neno hili nalisema kwa sababu leo Simba akiondoka Mohamed Dewji Mo, mimi nitasikitika sana na machozi nitayatoa kwenye macho yangu. Akiondoka Mohamed Dewji Mo, yani huo ndio ukweli. Leo Mo aseme jamani, mimi naacha Simba kuanzia sasa hivi naenda katika biashara zangu, tafuteni mtu mwingine aweze kufanya hivyo vitu. Mimi nitasikitika, sio Haji. Haji nani mwenye Simba? Haji nani?
Kaleta hamasa kubwa sana, hamasa ya mashabiki ni Haji Manara hii.
Simba imemtangaza Haji. Ujue watu wanakosea sana. Simba imemtangaza Haji. Sio Haji katangaza Simba, sio kweli. Simba tokea kipindi hiko, kama kweli wewe ni mzaliwa wa nchi hii na unafuatilia mpira, Simba na Yanga ni timu ambazo zina mashabiki toka kipindi hiko, kabla watu wengine hatujazaliwa. Yanga amezaliwa 35, Simba imezaliwa 36. Sisi kote huko saa nyingine hatupo. Sawa. Lakini toka kipindi hiko ina mashabiki lukuki. Hata ukiangalia rekodi zao, viwanja mechi inapocheza ya dabi ya Simba na Yanga, Imechezwa sijui Nyamagana sijui wapi, lakini watu walikuwa wanajaa. Kipindi hiko hajulikani Haji, hajulikani nani. Simba ina mashabiki wake, na ndio maana nimekupa mfano. Leo Simba inaongeza mashabiki kutokana na vitendo wanavyovifanya. Simba wamefika klabu bingwa robo finali mara mbili katika kipindi hiki cha 2000 tumefika mara mbili mfululizo. Hatujulikani Tanzania. Leo Simba ukiongelea unaiongelea mpaka Afrika. Ina maana Simba nchi yoyote ikienda, na we mwenyewe nadhani mtu yote anafuatilia mpira anaona Simba hata ilivyoenda Misri, ilivyoenda wapi, mashabiki wanaenda na wanaizungumzia Simba. Na sasa hivi dunia yetu ina utandawazi wa mitandao. Sisi tunaona watu wengi wanaizungumzia Simba. Steven Gollard Eriksson aliojiwa kuhusu kipindi kile Simba anatafuta mwalimu, akasema mimi sijaomba kazi Simba, lakini najua kuna timu inaitwa Simba katika mashindano ya Afrika inafanya vizuri.
Manara anajua mbinu zote za Simba Sports. Ndio maana akasema kwamba lazima atachukua ubingwa kama msemaji, na yeye ni msemaji wa ubingwa tu.
Mbinu Haji hana. Na Haji kuna mechi si na ndo alikuwa anatupeleka sehemu sio. Anaongea sana, kumbe kashafanya mipango yake, tunaenda tunafungwa afu yeye hayupo. Sisi tulichogundua kitu kimoja, yaani hata Yanga wenyewe, yaani tuzungumze ile kisports. Kama miaka minne mitano Yanga hawako sawa. Mpaka mwaka huu mimi naweza kusema hawako sawa, hata kama wanaona wamesajili timu yao, kwa sababu hata miaka iliyopita walisajili sana, lakini mwisho wa siku sisi kimpira tukawa tunawazidi Yanga. Na tunapowazidi Yanga kwenye sehemu ya kuchukua makombe, kwenye mechi zetu Haji alikuwa anatuchomesha sisi.
Mwanachama mwingine wa Simba Sports Club, tuanze na jina
Mimi naitwa Tua Simba Bakari. Mimi ni mwanachama na mshabiki wa Simba Sports Club tawi la Magomeni Mikumi.
la Mpira Pesa.
Mpira pesa Magomeni Mikumi.
Manara kaondoka Simba kahamia Yanga Afrika, wewe umepokeaje?
Mimi nimepokea kama vile ni miongoni kapambana na changamoto tu. Yaani Manara kapambana na changamoto, ndio maana kaona atoke huku aende kule. Lakini Manara nataka niwaambie tu kwamba Manara pale ameenda kama mwajiriwa, hajaenda kama mwanachama au mshabiki au kiongozi. Mwajiriwa leo hii anaweza akaenda kufanya kazi mahala sehemu nyingine, na kesho akafukuzwa akaenda akafanya shughuli ile ile mahala pengine. Kwa hiyo sisi haijatushtua, lakini nikwambie inaumiza, inauma. Kwa sababu inauma kwa sababu gani? Ulikuwa uko na mtu muda mrefu unafanya naye kazi kwa pamoja, alafu leo hii anaenda sehemu ambayo wewe unaenda kwenye wale mahasimu wako. Kwa hiyo kidogo lazima ushtuke kidogo. Kwa hiyo inauma, lakini naamini tu ni upepo utapita. Watu wengi wameondoka pale Simba ni kwa sababu ya mfumo unawaondoa. Sasa watu kama hawa waende tu, Simba itabaki kuwa Simba. Wangapi wameondoka, Simba iko vile vile na wala haijateteleka. Kwa hiyo yeye aende, tunamtakia maisha mema, kwa sababu kule ataenda kufanya kazi yake, ataenda kupata riziki ya kula na familia yake kama alivyosema. Kwa hiyo tunamtakia maisha mema.
Kutoka hapa Magomeni tawi la Mpira Pesa, ambapo wanachama wa Simba Sports Club walikuwa wanazungumza nasi kile ambacho wanakiangalia juu ya Haji Manara kutoka kwao Simba kwenda Yanga Afrika. Umesikiza maoni na mitazamo yao pia. Naitwa James John wa Kitenge TV.